Mwanamuziki mkongwe wa Bongo Flava maarufu kama H Baba ambaye makazi yake kwa sasa yapo kule jijini Mwanza amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa caption pamoja na video akidai kwamba anamdai Harmonize haki yake. Bana, yani ameweka wazi kudai haki yake kutoka kwa Harmonize ambaye wamewahi kufanya kazi kwa ushirikiano. Kuna ngoma fulani hivi inaitwa Attitude ambayo mule ndani ameonekana H Baba, lakini pia amefanya ile wimbo na Awilo Longomba, kitu kama hiko. Harmonize aliwashirikisha hawa watu. Attitude ni moja ya video ama ni moja ya wimbo ambao umefanya vizuri sana, unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa. H Baba katika ule wimbo kuna sauti yake ambayo inasikika, lakini unajua namna ambavyo H Baba anavyocheza, kwa kuna staili zake pia ziliingia katika ule wimbo na ukaleta ladha fulani hivi, vionjo vionjo vyake vya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, especially hata ukijaribu kusikiliza nyimbo zake. H Baba nimezungumza kwa habari ya kwamba ni mwanamuziki mkongwe kwa sababu ukirudi zamani kabisa kama ulikuwa unafuatilia nyimbo, huyu pamoja na kina Mr Nice na kina nani ndio walikuwa na trend kipindi kile, lakini sasa hivi Bongo Flava ameshikiliwa na watu wengine wapya kabisa na ndo anaiendesha, kwa unakuta hata jina lake pia linakuwa linasahaulika, lakini Harmonize alikuja kumfufua na akaonekana kwenye huo wimbo. Kipindi cha kati hapa kulikuwa na hali ya sintofahamu kwa sababu H Baba tunafahamu kwamba alikuwa ni upande wa Harmonize na akawa anamtetea tu, akawa anasema jamani, ina maana H Baba naye amekuwa chawa wa Harmonize. Lakini kati hapa mambo yakabadilika, upepo ukabadilika, tukamwona H Baba amehamia kwa upande wa Diamond Platnumz. Huenda hapo ndipo mambo yalipoanza kuvurugika. Alianza kuvurugana na Harmonize, akaona ni vema arudi kule kwa Diamond Platnumz na kuanza kuwa upande wa Diamond na kuanza kumsifia Diamond na kumponda Harmonize na kadhalika. Sasa leo hii kupitia kwenye Instagram page yake, of course usiku wa jana aliweza kuachia hivyo vitu, jioni ya jana tuseme, aliweza kuzungumza hivyo vitu kwa habari ya kwamba anamdai Harmonize haki yake ama pesa zake. Ina maana kupitia ule wimbo wa Attitude pengine hakulipwa madai yake. Yeye alichokifanya H Baba aliandika, nilipe tu mdogo wangu, sina ubaya na wewe, ila jasho langu liheshimike la wimbo na video ya Attitude ndio haki yangu, usinidhulumu mdogo wangu, nilipe tu. Na kuheshimu sana, usidhulumu jasho langu mdogo wangu, na kusihi nilipe tu, sihitaji mambo mengi, na wewe, wewe nilipe tu. Kwa amesisitiza kwamba amlipe na amemuita mdogo wake, na ni kweli mdogo wake kiumri, lakini pia hata kwenye game anakuambia kwamba amlipe. Yani yeye pia, yani anakuambia hawana ubaya, ila jasho lake anahitaji liheshimike kwenye ule wimbo wa Attitude. Kwa hiyo hiyo ndo haki yake, anamwambia asimdhulumu, amlipe jasho lake. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini Harmonize amefanya hivyo, kutokumlipa ama kumdhulumu haki yake, jasho lake, kutokana na ushiriki wake katika wimbo wa Attitude na kutoambulia chochote kile. Je, ni kwa nini Harmonize amekuwa hivi amlipi? Watu wakafunguka huku kwa sababu aliambatanisha pia na video akimwambia kwamba mdogo wangu, yani yale yale maneno amekuwa akiyarudia huku akisema kwamba apart from kuwatuma watu waingie studio na kunitungia wimbo mimi haisaidii, naomba tu wewe unilipe. Watu wakamwambia sasa wewe ni kitu gani ambacho umekifanya kwenye ule wimbo mpaka unataka ulipwe kwa sasa? Kwa sababu watu wanamwambia ni kile tu, yani kwa sababu ni unajua ni sehemu ndogo sana aliyoifanya yeye. Yani kwenye ule wimbo ukiusikiliza, yani kuna vitu vichache vichache tu, lakini ndio umetengeneza ile attitude. Kwa hata H Baba ameplay part ndogo sana. Kwa tunamwambia kwa kipi ambacho umekifanya? Kwa ile tu sauti yako kusikika kidogo tu pale ndio unadai haki yako. Je, ni haki gani hiyo? Huku wengine wakimwambia kwamba ni kiki. Amejaribu kutoka kiaina hiyo labda, ama pengine alijaribu kwa Diamond Platnumz kutafuta kiki lakini imeshindikana. Unaona, kwa ameamua arudi kwa staili hiyo akiona kwamba atazidi kutrend. Na ni moja kati ya habari ambazo zina trend kwa sasa ama zina make headline. Huyu alicomment akamwambia kaka, tafuta hela, acha manunguniko. Huyu akamwambia makubwa, nilitegemea Harmonize ndio alalamike kwako, maajabu mkubwa ndo analalamika kudhulumiwa. Huyu anasema jinga sana wewe. Kwanza ulisaidiwa, wewe tulia.
Yani kwamba alisaidiwa kwa namna ambayo yeye alisikika katika ule wimbo ama alionekana katika ule wimbo, ile ni namna fulani ya kusaidiwa na yeye ajulikane kwamba yupo, kwa sababu alififia kwa muda kwenye game. Huyu akamwambia si umfuate na wewe umo mtandaoni itakusaidia nini? Yani kwamba kama aliweza kukudhulumu, kwa nini usimfuate kule kule alipo? Kwa sababu unamfahamu, si kwamba nyumbani kwake upafahamu, una mawasiliano, unajua management yake, ungeenda kulalama huko kuliko huko. Huyu alicomment akasema wimbo unaelekea mwaka, kwani ulikuwa wapi mwanzo kudai haki yako? Huyu akamwambia nenda polisi mjomba, hapa utajisumbua bure, kama ushasaini mikataba na unayo, nenda polisi. Sasa msanii mkubwa na unafanya nyimbo kabla ya malipo, ushaingia cha kike. Huyu anasema sawa, umezulumiwa, ndo ndevu zijae vumbi. Mwingine akamwambia jamani, H Baba mbona hivyo? Kuimba tu maneno mawili shika breki na H Baba baba ndo nataka ulipwe, embu tulia bana. Mwingine akamwambia yani ulipwe kwa kusema tu yale maneno ambayo hata Mama Dangote angeyasema. Wewe anasema kwa hiyo umekuja amekupotezea muda kulipe haki yako. Mwingine akaja hapa akasema shika breki, tayari anataka hela. Yani kuna maneno aliyoyasema ni yale tu ya shika breki na H Baba baba. Yani ndo maneno ambayo, yani ndo ile sehemu tu ambayo ameifanya kwenye ule wimbo Attitude. Kwa wengine wanaona sasa hapo unalipwa kitu gani? Pengine ndo maana amekupuudhia kwa sababu ni amekusaidia wewe kusikika. Kwa hiyo yani iko hivyo. Huyu anasema tafuta tu hicho kipande chako cha kushika breki, maana yake kinatukata moto tukiwa tumelewa, hakuna kulipwa. Huyu hapa akacomment akasema kwamba Harmonize sio saizi yako hata mara moja, mzee wewe umezidiwa sana. Huyu anasema kwa ulivyojidhalilisha, hata ukiongea usiku kucha tunakuchukulia poa tu, njaa inakusumbua. Kama hukualikwa na BASATA alafu lawama unampa Konde, kipi utaongea tushtuke zaidi kukuona una wivu tu. Mwingine akaja akacomment hapa akasema kipindi hicho wewe ulikuwa huna akili, unafanyaje kazi bila kulipwa? Huyu anasema ko hapa ndo mahakamani, namba huna, si uende ukadai, unamheshimu nini wewe? Unaona? Huyu anasema kwamba uliimba nini eti sijui shika breki. Mwingine akasema wimbo wa Attitude umekusaidia sana, hata kama hujalipwa, wengi wetu tulikuwa baada ya ule wimbo, wengi wetu tulikuwa baada ya ule wimbo, ila shida ulishindwa kujiongeza, wewe ndo unastahili kutoa shukrani bro. Mwingine alicomment akasema ni haki yako H Baba kulipe tu, maana umepoteza muda. Huyo anasema mbona unalialia mtoto wa kiume, chapa kazi boya wewe. Huyo anasema H Baba una uhakika kuwa Hamo ametuma mtu akakuingia studio ya kuimbe, mbona unakuwa hivyo? Kwa wengi sana wamemtusi hapa, anasema we chawa, sidhani. Anyway, mwingine akamwambia acha uongo, wewe mbona ulisema wamekuheshimisha kuwepo kwenye huo wimbo alafu leo uanze kulialia na madevu yako? Mwingine akasema mpe ukweli wake huyo Harmonize, maana anajiona kafika na huyo Mwijaku anayemtumia hana lolote, hata sisi hatupendezwi, hiyo ni halali yako, lazima akulipe. Huyo anasema akulipe ni haki yako, ulipromo sana nyimbo kwa nguvu nyingi mpaka ukawa unatukanwa kama nyimbo yako yote. Anyway, huyu alicomment akasema kwamba nyo wewe yani boya sana. Kwa wengi sana wamemtusi hapa, wanasema eti baba mkubwa mwili tu na hizo ndefu ila akili hauna. Yani hizo hadi anyway, huyu anasema usitupigie kelele, uliitwa Konde Gang. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa. Watu wengi sana wamemuona kama anadai kitu ambacho pengine akupaswa alipe, ila tu alipaswa amshukuru Harmonize kwa sababu aliweza kusikika na aliweza kurudi kwenye uso wa dunia, kwa sababu pengine wengine walishaanza kumsahau. Lakini wengine wanamwambia sasa ulipwe kwa lipi? Hiyo tu kusema shika breki na H Baba baba ndio ulipwe kwa kazi gani ambayo ulifanya? Kwa hiyo hatuelewi kama ni kweli Harmonize anadaiwa na H Baba kutokana na ule wimbo wa Attitude, ama jamaa tu anafanya hivi kwa ajili ya kiki, kwa sababu tumeshamuona sehemu kadha wa kadha pia akizungumza mambo kadha wa kadha pia tofauti na haya, lakini watu wengi sana walimtafsiri kwamba ni mtu ambaye anahitaji kurudi kwa kinguvu, ama ni mtu ambaye anahitaji na yeye kumake headline kinguvu na mambo mengine kama hayo. Achilia comment yako hapo niambie kutokana na mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.